Ugonjwa wa malaria unasumbua watu wengi sana siku hizi, lakini ni ugonjwa ambao unasababishwa na uzembe wa hali ya juu. Sasa watu ambao wanaumwa malaria, mimi ningeshauri kabla ya kutibiwa wapigwe viboko kwanza. Watu ambao wanaumwa malaria, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unaweza kuwafukuza mbu kwa kupanda mchaichai tu kwenye nyumba yako. Yaani kwa mfano umejenga au umepanga, ukipanda mchaichai kuzungusha nyumba yako, mbu hawezi kusogea hata mara hii, hata mara moja. Yaani umepanga au umejenga, ukipanda mchaichai kuzungusha nyumba yako, mbu hawezi kusogea hata mara moja. Yaani mbu huwa anakaa mbali na sehemu ambayo imepandwa mchaichai.
Okay.
Jambo rahisi sana. Siku za hivi karibuni hapa nimefanya utafiti, nimezunguka karibia Dar es Salaam mzima kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Nimeshangaa sana kitu ambacho nimekiona. Watu siku hizi hawalali. Watu siku hizi wanaona kwamba vile kulala ni ushamba. Nimeenda kwa mfano pale Manzese Tip Top pale. Nikuta kuna vijana zaidi ya 1000 pale. 1000, nimehesabu 1300 hivi.
Hiyo ni usiku, dokta.
Usiku saa 8. Vijana wako nje pale wamekaa nje. Wanangatwa na mbu tu. Hawafanyi shughuli yoyote, wamekaa tu wanashangaa shangaa nje. Hata ukienda pale usiku uone. Sasa hawa watu